Wanajiuliza hizi huduma zinatolewaje?
Huduma peke yake zinatolewaje?
Huduma peke yake, yani sisi kwa sababu amesema kwenye hizo huduma ndio kuna ngono zembe. Kwa nitaka kujua sasa ngono zembe inafikaje kwenye kunyoosha viungo vyangu, wakati ni huduma ya kunyoosha viungo vyangu.
Wakati ni huduma ya kunyoosha viungo tu. Kwa huduma zenyewe zikoje?
Huduma zenyewe zikoje?
Ukafanya utafiti.
Nikafanya nikaenda kwenye utafiti.
Ukaenda kwenye
Utafiti.
Akafanya tafiti.
Kwenye utafiti. Kuna watu nimewasiliana nao kwa njia ya simu, watoa huduma hiyo
Watoa huduma hiyo
Watoa huduma ama wamiliki wa
ambayo hapo hautosikia majina yao wala ofisi zao wala walipo, lakini utasikia wanachokitoa, huduma yao wanayoitoa, ikiwemo hiyo ya delivery ambayo amesema Dakisa.
wala sehemu wanazofanyia kazi.
Oho.
Tumsikilize mtu wa kwanza ambaye nilizungumza naye jana, nikitaka tu kufahamu, mimi nilipige simu kama mteja, nikitaka
Usitete.
Ngoje basi amalize. Hata namba zako unajua alizitoa wapi?
anielezee ni nini wanachokifanya,
Ni lazima una connection.
Atatuambia baadaye.
Ndio utapata.
anielezee huduma zao ni zipi, si kujua tu huduma wanazotoa.
Ndio.
Ndio, tumsikilize wa kwanza huyu hapa.
Kwanza.
Halo.
Mambo?
Poa, karibu.
Asante, mzima.
Niko poa. Kwa hapa Dar es Salaam uko sehemu gani?
Mimi niko Goba.
Kongoba. Huduma zetu sisi tunapatikana Sinza.
Hamna huduma ya kwenda nyumbani kwa watu.
Unafuata pia huduma ya kufuata hii.
Pakeji zenu nazionaje au unaweza ukanitajia mbili tatu ili nijue na
Tuna full body massage tunafanya kwa 50,000. Tuna massage ya body to body ambao unafanyiwa massage ya kawaida ya mwili mzima, kisha unafanyiwa romantic massage ambao ni 100,000. Kuna scrub na massage, kuna huduma ya dada wawili kufanyia massage
Ya 100,000 umesema ni
body to body. Unafanyia massage ya kawaida mwili mzima, alafu kisha maliza mhudumu anakupa romantic.
Kuna hiyo ya body to body
100,000.
Body to body.
100,000.
Unajua hapo
Hiyo 100,000 ndio luxury au inafanyikaje?
Ndio luxury unafanyiwa,
nadhani kuna sauti tumeitoa, aliniambia hiyo ya kufanyika hiyo ya 100,000. Anasema, nikamuuliza vizuri, yani nielezee inakuwaje? Akaniambia tunaigiza kama wapenzi.
itakuja.
Utaisikia hapo.
Aha.
Utaisikia.
Tuendelee kusikiliza ni
Subiri kwanza. Kwa hiyo kuna body to body. Body to body unafanyiwa na
Body to body.
Manake mnakuwa watupu.
body to body and romance.
And romantic.
Yaani ukimaliza unafanyiwa romantic, sio romance eh?
Romantic.
Ambayo romantic inapofanyika.
Ndio hatujui. Sisi hatujaingia ndani.
Okay.
Utafiti wangu
Kwa uzoefu
Anyways.
umeishia hivi.
wako labda unaweza kutu
Uzoefu wa nini hapa mimi ndo nauliza, aloleta taarifa ni huyu bwana.
unauliza. Yeye taarifa zake naona kama vile je.
Kwa hiyo kwanza kuna body to body.
Aha.
Kwanza kuna massage ya kawaida ya full body unaondoka. Alafu kuna body to body, na wanaokufanyia ni watu wa jinsia tofauti na ya kwako.
Ni wanawake tofauti. Na wanakuambia kabisa kwamba ukishalipia utatumiwa picha za wahudumu uchague
Yule ambaye
Yupi?
unayetaka aje nyumbani kwako.
ungependa. Aha.
Yaani wewe unachagua unataka mhudumu. Yaani hii ni huduma ambayo ni extra huduma, Unachagua mhudumu.
Ni kama huduma nyingine, kama unavyoenda kuchagua kopo la nani pale supermarket.
Unajua ukienda baa uchague mhudumu akuletea kinywaji. Hapo unachagua kwamba huyu ndo
Amechagua
Kwa sisi wapenzi wa kupika, nikifika pale supermarket nakutana na garlics zilizo kwenye package tofauti tofauti na za kampuni tofauti tofauti.
aniletee.
Ziko zile za ndani na za nje. Mimi napendelea za ndani kwa sababu ni asili. Nachukua garlic boto yangu moja naondoka nayo. Ni hivyo hivyo kama wanavyofanya
Kama hiyo. Aliniambia nitakutumia picha 10 uchague wahudumu unaowataka.
10
Anakuambia ukitaka waje 4 nyumbani kwa huduma moja watakuja
watakuja.
kwa bei ile ile.
kwa bei ile ile.
Sawa. Kwa hiyo baada ya hiyo 100,000 body to body and romantic inakuwaje?
Romantic. Tusikilize.
Eh?
Line nataka ile 100,000. Umesema ina ni bodi si bodi alafu
Unafanyiwa massage ya kawaida ya mwili mzima. Ukishamaliza kufanya massage ya kawaida ya mwili mzima, unafanyiwa romantic massage.
Hiyo ndio inakuwaje?
Yaani anakuwa unafanya naye, anakufanyia massage ni kama wewe ni mpenzi wake, kama ni mtu na mpenzi wake.
Basi sawa. Namba kwa kulipa nalipia kwa namba hii.
Kulipa unalipia kwa namba hii.
Hamna lipa namba.
Ulivyomaliza sasa, baada ya kuwa uliomba namba ya
Mimi
Oh, ulienda.
malipo.
hata hizo nyingine hizo achana nazo.
Exaudi tayari bwana Exaudi.
Baada ya kuomba namba ya malipo.
Hizo nyingine hizo achane nazo. Niliomba tu namba ya malipo.
Namba
Na nilisema kweli kwamba nakaa Goba. Kwa hiyo nikamwambia niko Goba. Yani umesikia hiyo, unaigiza kama mpenzi.
Oho.
Mko watupu wewe na mhudumu wako, wewe ni mwanaume kijana kabisa, yeye ni mwanamke kijana kabisa mzuri, ukiwa umemchagua wewe, alafu anakufanyia huduma ambayo mnaigiza kama wapenzi, mnamaliza, unalipa, unaamka, unaondoka.
Na ukiwa umemchagua wewe kwenye wale 10.
Yupo kwako nyumbani.
Sawa.
Nilimuuliza
Lakini
Aha.
kwenye maswali yangu, nilimuuliza huduma mnatoa masaa mangapi? Akaniambia ni masaa 24, hata ukitaka usiku anakuja mhudumu.
Siku 7 za wiki. Ah.
Sasa mimi niliuliza ni mchana, ni asubuhi? Akaniambia masaa 24 tunatoa huduma, hata ukitaka sasa hivi na kutumia watatu watakuja kufanya huduma yako. Kwa sababu mimi nilipiga simu kama mtu ambaye nimekuja Dar kwa mara ya kwanza, nahitaji kupata hizi huduma mpya mpya nazisikia, ndo akawa ananifundisha hizo.
Ah, kana kupa maujanja utamu.
Akawa ananipa masaa 24.
Hatari.
kwa hiyo
Kwa hiyo ndo mpambano ambao mimi anapambana nao.
kwa ulivyo dig ni kwamba ni namna mpya sasa ya kuwarasimisha. Yani biashara hii ni kwamba
Kwa sababu mimi fikra yangu ilikuwa inaniwazisha, unakuja kwangu, nimekuchagua mimi, nimelipa laki, nimekuchagua, umekuja, unanifanyia hiyo huduma ambayo umesikia alivyoelezea, ameielezea yani kiutaalamu kama inavyofanyika kama wapenzi, alafu tupo wawili nyumbani, alafu naondoka, au wewe unamaliza huduma unaondoka.
Mhm.
Kuna mwingine aliniambia kuhusu huduma nyingine utazungumza naye akishafika, sisi tunakupa mhudumu wa massage, akifika kwako wewe ndo utajua ujiongeze vipi. Kwa hiyo anajua kuna kujiongeza,
Mm.
kuna kuzidiwa.
anajua kuna kuzidiwa, ila anasema ni wewe na yeye, ila sisi kama ofisi tunakupa mhudumu kama wa massage, au mengine ni
Mhm. Tunakuwa tumemaliza sisi.
Sasa kwa kuwa this is profession ya kufanya massage, haina critics kwamba there is this do's and don't.
wewe. Nani aziweke sasa?
It's a profession.
Ni profession, ni issue ambayo inadili na mwili wa mtu, ni misuli, kunyoosha nini.
Ni profession. Issue ishakuwa profession, maana yake ina do's and don't. Sawa eh?
Mhm.
Swala la entanglement ni entanglement au hiyo uchemuzi
Uchechemuzi
Wami.
wa miili ni swala la makubaliano nje ya profession.
wa miili.
Wanaomiliki wana set guidelines zipi? Ndio hiyo unasema kwamba yeye mwenyewe anakwambia sisi tunakupa mhudumu, mtakavyojua mtajua wenyewe.
Na bahati nzuri hizo simu nilizopiga wanapokea ma receptionist ambao ndo wanatawanya wahudumu.
Aha.
Wao wanasema, yani yeye anachokifanya yeye ni kumuita tu, bwana sikiliza, nimetuma picha kwa huyu amekubali, wewe uende, nenda Goba sehemu fulani fulani mpigie simu. Kinachoendelea baada ya hapo, alifanya professional hakufanya, yeye hajui. Anachokitaka ni hela, imeshaingia kwenye simu yake, ameshakutumia mhudumu. Ndio maana mimi nilikuwa nauliza kuna huduma nyingine baada ya hizi za massage, akaniambia sasa hayo kazungumze naye akishafika nyumbani kwako, sisi hatutahusika, lakini yanawezekana. Yanawezekana. Umeona yanavyofanyika eh?
Nice, eh?
Kwa hiyo wakati meya anawaza kufanya huo msako ambao hajasajiliwa, kuna ambao wanazifanyia nyumbani. Kuna mtu mmoja nimeongea naye anafanya, na nisema jana nitamtumia sauti yake, lakini amekataa, ameniomba sana nisirekodi.
Mm.
Ni mtu ambaye anafanya hiyo ya kufika majumbani. Hana ofisi ila ana vifaa vyote vya kufanya massage.
Mhm.
Alinisimulia vizuri sana, lakini akaniambia naomba, kwa sababu ni mtu ambaye kwa rafiki yangu, naomba usiipeleke, lakini nakusimulia kama uzoefu.
Unajua kazunguka mshakaingia.
Kama uzoefu.
Wewe una marafiki zako hapa
Kwa hiyo yeye anafanya kutoka nyumbani.
Ana marafiki zake wafanya massage.
Ah. Anafanya ile professional.
Anatokea nyumbani kwake anaenda.
Ana vifaa vyake nyumbani. Kwa hiyo ukimpigia simu njoo Morogoro,
au ulishawahi kuviona,
Aha.
anapaki kwenye begi, anapanda basi.
Aha.
Kwa mtu yoyote. Kwa hiyo anakuambia nikifika nitakachotokea ndio hicho, lakini mimi nafanya huduma ya massage. Atakachokifanya baada ya massage ni makubaliano yetu.
Aha. Aha.
Kwa hiyo amechanganya. Anaongea kweli, anaongea kweli, mwanamke amechanganya.
Ah, jinsia gani?
ambaye ni rafiki yako
Ambaye ni rafiki yangu.
Wa muda mrefu.
na vifaa vyake unavijua?
Na mmeshibana.
Ndio.
Mnanienzi.
Tuna mlenzi aliosalesi.
Ametoa toa toi.
Kwa mimi nimeiona hiyo kwamba ukubwa wake ni kiasi hicho, kwamba inataka kuwa rasmi kwa mtindo ambao unaweza ukawa rasmi kwa kiasi hicho, kwamba kuna.
Kwa hiyo